Shalom, shalom. Karibu katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako na Nabii Olivia ni mchungaji. Leo nataka ni tafakari na wewe maneno ya Mungu na niombe pamoja na wewe na nikomboe hatua zako. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, umeshindwa kupata kazi, umeshindwa kupewa position fulani kwa sababu tu wewe si wa kabila hilo, wewe sio wa nchi hiyo, unaonekana kama wewe ni wa taifa lingine. Kuna watu wamekuwa wakishindwa kukusaidia kwa sababu ya madhaifu ulio nayo, kwa sababu ya tabia ulio nayo, lakini asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Katika udhaifu wako, katika hali ulio nayo, Mungu anakupenda na Mungu atakusaidia na Mungu ni mwaminifu. Kuna mtu katika Biblia ambaye alikuwa ni wa kabila lingine na ilikuwa ni desturi ya kwamba kabila hili na hili hawaingiliani, na ilikuwa ni ngumu kwa huyu mtu kuweza kupata msaada, lakini alipokutana na Yesu matatizo yake yalikwisha. Asubuhi ya leo niko hapa nahubiri na mhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amenituma nije katika studio hizi kwa ajili ya kusema na wewe ambaye unaona kuna vitu hauwezi kuvipokea, hauwezi kuwa mtu fulani, hauwezi kufanya kazi fulani kwa sababu ya muonekano, kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya makosa yako. Lakini nataka nikutie moyo, unaweza. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 4, tunamkuta mwanamke Msamaria alikutana na Yesu kisimani. Akawa anamwambia Yesu anahitaji maji. Akawa anasema, wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria. Niwezaje mimi kukupa maji? Lakini tunaona majibu ya Yesu. Twende katika maandiko matakatifu. Tunaona akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 7. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria? Nimeanza kwa kusema kwamba yawezekana unanitazama, kuna watu wanashindwa kukusaidia kutokana na madhaifu yako, kutokana na kabila lako, kutokana na utaifa wako, kutokana na jinsi ulivyo. Huyu mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, inawezekanaje wewe uje uniombe maji mimi? Na tunaona majibu yake ni kwamba kama Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu na nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuchotea na kisima ni kirefu. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji haya nitakayompa mimi hataona kiu, bali yale maji nitakayompa ndani yake yatakuwa ni chemchemi ya kibubujika uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Mimi nasema wakati mwingine unaweza ukashindwa kuendelea, ukashindwa kuajiriwa, ukashindwa kufanya biashara, ukashindwa kukaa mahali fulani, ukashindwa kuolewa na mtu fulani ama kuoa mtu fulani, ukashindwa kwenda kufanya kazi kwenye institution fulani kwa sababu ya vile ulivyo. Ondoa hicho kitu maishani mwako. Mungu ni tofauti na mawazo yako. Yesu anamwambia kama ungalijua karama ya Mungu na nani akupae maji, ungemuomba yeye. Kuanzia leo anza kutamani kumjua Mungu. Anza kutamani. Ziko kiu, kuna vitu unavitamani katika maisha yako. Usijiangalie ulivyo, usianze kuweka vikwazo kama huyu mwanamke asema inawezekanaje. Lakini tunaona Yesu anamwambia iko karama ya Mungu. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na baada ya huyu mwanamke kumwelekea Yesu na kumpa maji, tunaona huko mbele alimfungua. Anza kuamini, anza kuishi maisha ya kuhofu, ya kumhofia Mungu. Mimi ninakuombea asubuhi ya leo, pale ambapo uliona hali ulio nayo, kabila lako, maisha yako hauwezi kupenya, utapenya katika jina la Yesu. Huyu mwanamke Msamaria tunaona alikuwa na kiu. Sasa hapa yeye alikuwa na kiu ya wanaume, alikuwa na kiu za uzinzi. Ziko kiu zinaendelea katika maisha yako, hautoweza kutoka hapo. Unahitaji neema kubwa ya Mungu ya kukutoa katika huo udhaifu. Yesu anamwambia kila atakaye kunywa maji haya hataona kiu kamwe. Na swali asubuhi ya leo, una kiu ya nini? Unatamani nini?
Una mapito gani? Kuna kitu gani ambacho kimekusonga? Kuna dhambi gani ambayo umeshindwa, imekuzinga, imekuzingira, unashindwa kuiacha? Anza kutamani karama ya Mungu. Anza kutamani kuona uweza wa Mungu. Huyu mwanamke Yesu anamwambia ukishakubali chemchemu ya maji itaanza kububujika ndani yako. Nabii Olivia anakuambia asubuhi ya leo, ukisha kuondoa matabaka ya udini ya ukabila, ukaona Mungu, nitakapoomba na wewe utapokea muujiza asubuhi ya leo. Ukaanza kuondoa hali ya kusema huyo ni mwanamke, wengine wanasema huyu mhubiri ni mwanamke, utaanza kupokea neema ya Mungu kwa sababu Mungu ni mpaji. Yeye ndio anayetoa karama na vipawa. Una kiu ya nini? Ile kiu ulionayo Mungu anaweza akakusaidia. Na mimi niko katika studio hizi za Chomoza ya Clouds TV kwa ajili ya kutamka tu baraka. Kiu yoyote inayoendelea katika maisha yako ikuachie. Kiu mbaya, kiu ya tamaa mbaya, tamaa za macho, tamaa za mwili, kutokuwa na kiasi na udhaifu wa aina yoyote ukuachie. Nitakapoenda kuomba, kama kulikuwa na ukuta wa ukabila, kama huyu mwanamke alivyokuwa anaona huyu ni Msamaria, mimi ni Myahudi, siwezi hiki na hiki, Mungu ataingilia kati hiyo hali katika maisha yako na utauona mkono wa Mungu. Basi we ambaye unaumwa, basi we ambaye una huzuni, basi we ambaye umekataliwa, basi we ambaye kulikuwa na tabaka na ile hali ya ushindani kwenye maisha yako, ninaenda kuomba na wewe na Mungu ataingilia kati. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kumsaidia mwanamke huyu. Ninakemea kila nguvu ya ukoo iliyokuwa inazuia asipate kazi, iliyokuwa inazuia asiponywe, kila nguvu ya kujiona kwamba yeye hafai, kujiona kwamba yeye sio wa hilo kabila. Nakata roho ya ukabila, nakata kila tabaka, uwe mzima. Pokea neema ya Mungu ukaishi. Kila kiu uliokuwa unatamani kabla ya mwaka hujaisha, Bwana akutokee. Kila kiu na tamaa mbaya zikuachie katika jina la Yesu. Shalom, shalom.